Roho wa Bwana aseme. Na umeokoka vizuri na uko wapi? Kanisani. Yaani wewe tutafute mtu wa kushika hela hapa. Tutaanza maombi kwanza. Roho wa Bwana yeye aseme. Kwa nini? Kuaminika ni kitu kigumu sana, si rahisi. Kuaminika ni utumishi. Kuaminika nini? Ni utumishi. Kuna faida sana ya kuwa mwaminifu. Halo? Halo? Unajua Eliya alimuinua Elisha, ndio? Eliya alimuinua nani? Elisha, na alitumika kwa nini? Kwa uaminifu. Hata kama kuna mahali fikia alikutana na vikwazo vya wana wa manabii, lakini Elisha alisema no, mimi nitamfuata Bwana wangu. Amen. Katika kumfuata kule ndipo aliweza kupokea vazi la Eliya. Vazi la Eliya hautalipata hivi hivi kama hujaonyesha uaminifu. Lakini Elisha ana mtumishi wake anaitwa nani? Gehazi. Gehazi mtumishi wa Elisha ambaye amekaa naye siku nyingi sana, lakini saa Naamani anapata ukoma, mfalme yule anapata ukoma. Gehazi pamoja na Elisha wanaambatana kwa ajili ya kumponya nani? Naamani. Wakati wamemaliza Naamani amepokea uponyaji, Naamani anataka kutoa sadaka kwa Elisha. Elisha anasema no, sadaka zako sipokei. Sadaka zako siwezi kupokea. Kwa nini? Kuna roho ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu iko ndani ya Naamani. Kwa hiyo maana kuna sadaka ya unajisi haiwezi kupokelewa na nani? Na Elisha. Lakini wakati wameondoka, Gehazi akamzunguka Elisha, akarudi kule kwa nani? Kwa Naamani. Sikiliza, bwana wangu amenituma nipatie watumwa, nipatie fedha, nipatie shekeli, nipatie na mifugo, nipatie na mashamba. Gehazi aliyeaminiwa namba moja na Elisha ndiye anayemzunguka Elisha kwenda kuchukua sadaka ambazo za unajisi zilizokataliwa. Unajua hatima yake? Wakati amechukua amerudi, Elisha anamuuliza Naamani, ulikuwa wapi? Anamwambia mimi sikwenda mahali. Sikwenda mahali. Elisha anamwambia huu ni wakati wa kuchukua mashamba, ni wakati wa kuchukua mahali, ni wakati wa kuchukua fedha na dhahabu. Haukwenda kule na mimi,